Kudhibiti ugonjwa wa Kala-azar ambao kufikia sasa umeua watu wapatao 29. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, gavana wa kaunti hiyo Ahmed Abdullah amesema kuwa ushirikiano wa maafisa wa afya ya kiserikali kuu na wa serikali ya kaunti ya Wajir umekuwa na faida. Hii ni baada ya idadi ya wagonjwa wanaolazwa kupungua katika hospitali za kaunti. Hata hivyo, Wizara ya Afya imepeleka maabara tatu zitakazochunguza maeneo yaliyoathirika ambayo ni Eldas na Wajir Magharibi.
The regional laboratory and the satellite blood transfusion center that we have here, which today has been enhanced more by these deliveries of this new equipment, has really been critical to our ability to respond to this forgotten tropical disease, working together with the national government and with also other players in this sector of health. I can comfortably say that we have brought it under control.
Additionally, the county now has all the components of blood that is required for transfusion purposes to save the lives of our people. And the capacity the county has today can serve even the adjacent counties like Mandera and Garissa while the systems are put into.
Naam, na